Swala la issue waamuzi, sisi kama TFF, sisi muda wote siku zote tunasisitiza waamuzi wafuate sheria 17.
Kumejitokeza kwenye chama cha mpira Dodoma DOREFA kwenye upotevu wa kiasi cha shilingi milioni 1,380,000 ambacho kimepotea kwenye mchezo wa kati ya Yanga dhidi ya JKT. Labda wewe kama kiongozi bado hujalifafanua hili na hujalizungumzia, unaweza ukazungumzia kuhusiana na hiki?
Haya ni maamuzi ya kamati ya utendaji ya chama cha mpira mkoa wa Dodoma DOREFA kumsimamisha katibu mkuu. Kwa hiyo nisiingie sana ndani kwa undani kwa sababu kuna kamati ambayo husika tena kusimamia na kusikiza swala hili. Kwa hiyo nikiliongelea nitakuwa nimeingilia maamuzi ya kamati. Kwa hiyo naomba tuiachie kamati ikatende haki.
Okay. Lakini katibu mmemsimamisha, lakini amekuwa ananyosha vidole vingi kwako wewe kwamba kuna mgongano wa kimaslahi kati ya wewe na yeye. Unaweza kutuambia ni maslahi yapi hayo?
Haya maslahi mngemuuliza yeye, mimi sijui maslahi hayo. Mimi najua maslahi ya chama cha mpira mkoa wa Dodoma, tunasimamia maslahi ya TFF, maslahi ya bodi ya ligi, maslahi ya fedha za serikali. Kwa hiyo ndio maana taratibu tu amesimamishwa, hajaondolewa, amesimamishwa. Kamati husika itakwenda kusikiliza swala lake, kama ana ushahidi huo anaosema ataupeleka kwenye kamati hiyo, wataenda kumsikiliza. Haki itatendeka, sio kutendeka tu, itaonekana kutendeka.
Okay. Nyinyi kama chama cha mpira msimamo wenu upoje sasa?
Sisi tuna kamati zetu tuna kamati nyingi tu, kamati ya mashindano, kamati ya ufundi, kamati nyingi tu za kamati za kimaamuzi. Kwa hiyo itaenda kamati husika, ile swala itasikilizwa na haki itatendeka.
Sawa, kuna ligi ya vijana na imeanza hivi karibuni, vijana wa under 17, na nyinyi mmejaribu kufanya tofauti kidogo. Labda mpaka hivi sasa unaweza kutuambia imefikia wapi?
Ligi ya DOREFA Under 17 competition inaendelea katika wilaya zote. Tumeanza kwa sababu kwanza ni uthubutu pia kwanza. Kwanza tumeanza nadhani walianza kwa mikondo na nadhani sasa hivi zinakwenda awamu ya mechi za pili. Mechi za kwanza zimeshachezwa, kuna awamu za mechi za pili. Baada hapo tutakwenda finali. Baada under 17 kuisha itakuja ligi ya mkoa, tutacheza ligi ya mkoa ikimalizika, ambayo itakuwa ligi ndefu, sio ligi ambayo ligi ya muda mrefu. Baada hapo tutacheza mashindano ya vijana under 20.
Okay.
Ndio malengo yetu sisi.
Kumekuwa kuna kwenye ligi za under 17 kumekuwa kuna malalamiko ya baadhi ya timu kwamba timu hapo awali, sisemei kwenye ligi hii, kwamba umri umekuwa ni tatizo. Wengi wanakuja kama under 17 lakini sio under 17. Nyinyi kama chama mmelidhibiti vipi hili?
Sisi changamoto tulichokutana nayo, tuliamua tumewasiliana na maafisa michezo wa serikali, tukavizia mashindano ya UMITASHUMTA ambayo yanafanyika ya nchi nzima. Kwa hiyo ndio maana tukacheza under 17 kwanza ili kuwatumia wale wenye umri halisi kutoka shule za msingi. Kwa hiyo sisi tutumie njia hiyo. Tumeshirikiana na serikali, wametupa ushirikiano. Nashukuru sana serikali ya mkoa wa Dodoma, tumepata ushirikiano kwa maafisa michezo wa wilaya zote, wametupa ushirikiano na timu zao za wilaya ndio zinazocheza mashindano ya under 17 ya DOREFA Under 17 Competition Cup.